Na issue kubwa nadhani ni mipaka kati ya Kinondoni na Ubungo kwa jinsi ilivyogawanyika sasa hivi. Tunaona kuna kampuni ambayo ishagewa katika usimamizi wa ukamataji wa magari makubwa ambayo yanapita katika barabara ndogo. Na hisi mkataba wao ulisema kwamba ulisainiwa kabla mgawanyo wa nani Kinondoni na Ubungo.
Ni dereva wa kampuni ya Hepautwa ambaye ameshikiliwa akijitetea katika ofisi za kata ya Sinza kabla ya kuondolewa eneo hilo chini ya ulinzi wa polisi kuelekea kituo cha polisi. Akizungumzia tukio hilo, afisa mtendaji wa kata ya Sinza Bwana Mohamed Fungo amesema wamefanikiwa kuwakamata baada ya kupata malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambao magari yao yamekuwa yakifungwa na kukamatwa ovyo, hali iliyowalazimu kuweka mitego, huku diwani wa kata hiyo akielezea namna walivyofanikiwa kuwakamata.
Ndio maana tumewakamata kwa sababu utaratibu huo katika manispaa ya Ubungo haupo. Katika manispaa ya Kinondoni ulikuwepo, lakini huku ni halmashauri ya manispaa mpya na utaratibu huo haupo. Na hii kero imekuwa kubwa, wananchi wanapiga simu, wanalalamika kila siku, ikabidi tufanye kazi ya ziada kuwatafuta na sisi.
Leo majira ya kama saa 7 hivi nimepigiwa simu na wananchi kwamba kuna gari iko mtaani aina ya Noah, yenyewe inakamata wanaita long parking au gari ambazo zimezidisha uzito zinazopita katika barabara zetu za manispaa. Sasa nilipoona hivyo na mimi nikakimbia kwenda katika hilo eneo ili kubaini kwamba ni kweli watu sahihi au sio sahihi. Kwa hivyo nikaenda na nilipofika pale nimekutana nao na wako watu wengine tayari walishawakamata. Na nilipoongea nao kujua uhalali wa wao kuwepo katika kata yetu ya Sinza kufanya hiyo kazi, nikagundua hawana uhalali.
Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Ubungo, mbali na kueleza kero wanaokumbana nayo, wamedai kuwa wakati mwingine magari yao yamekuwa yakifungwa wakiwa wameegesha nje ya nyumba zao, huku wakiitaka manispaa ya Ubungo kuainisha mipaka yake na kuwatangazia wananchi na makampuni yaliyopewa tenda mbalimbali.
Mimi nasikitika sana hii kero ya parking. Kampuni hazieleweki, hazijulikani. Ukienda mjini unakuta watu wamevaa masweta yao ya blue wanakukamata. Kama huku kwetu Sinza unakamatwa na watu wa Kinondoni. Wakati wilaya imegawanyishwa. Huku ni Ubungo, wilaya ya Ubungo, kule ni Kinondoni. Lakini mtu anakukamata anakuambia kampuni yake iko Kinondoni. Wa Kinondoni na jimbo la Ubungo wapi na wapi? Na swala unajua mtu unapokuja kumkamata, wasiliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa na mtendaji. Tunatangaziwa, jamani, sasa hivi wakazi wa Ubungo mnatakiwa magari mpaki sehemu hii kwa sehemu hii. Lakini unaweza kubaki gari nyumbani kwako nje, mtu anakuja anakukamata anakufungia tu. Hatujui magari yanaenda wapi, kampuni ni ya nani.
Kiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.